Mashabiki wetu wameweza kuwa disappointed kidogo kutokana na performance ya timu. Lakini kabisa benchi la ufundi litaifanyia kazi marekebisho na wachezaji wamebeba dhamana ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Tumeona kwenye kipindi cha kwanza nafasi zimetengenezwa nyingi kweli, lakini wameshindwa kutengeneza kuwa magoli, na hiyo ndio imesababisha hadi kwenye kipindi cha pili wameshindwa pia kufanya hivyo na kuongeza idadi ya magoli. Nini ambacho labda umekiona kwa upande wako kuna shida kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba?
Sasa hiyo ni technical aspect ambayo nikizungumzia mimi na nitatoa maoni yangu ambayo yanaweza akawa nje ya, lakini nilichosema tangu awali kwamba benchi la ufundi litafanyia marekebisho katika maeneo ambayo yanaonekana na mapungufu ili timu iweze kuperform vizuri.
Kocha wa Simba amekuwa akizungumza kuhusiana na kutengeneza nafasi na kukosa kuzitumia nafasi hizo. Labda amesha zungumza na nyinyi viongozi kuhusiana na kuongeza safu ya ushambuliaji.
Hivi vitu viko relative. Timu ikicheza vizuri lazima itengeneze nafasi nyingi, na ukitengeneza nafasi nyingi lazima ukose nyingi. Huwezi kutengeneza nafasi nyingi na ukafunga nyingi. Hii sio basketball au sio netball. Kwa hiyo kwa maana kwamba timu kucheza na kutengeneza nafasi ni jambo moja, kuscore ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana nimesema imeonekana kwamba kuna mapungufu na washabiki waliokuja kuona mchezo leo, hata waliokuwa nje hapa wanaweza kuwa hawajafurahi sana, lakini tunachofurahia sisi kwamba tumepata ushindi na tunaongoza kwa sasa mpaka matokeo ya mechi inayofuata baadaye.
Tunaahidi furaha hii itarejea tena kwa wanasimba.
Hiyo ni kawaida ya Simba. Hiyo ni kawaida ya Simba kwamba katika mechi za kimataifa hata mechi za ndani huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutajipanga nalo.
Baada ya mchezo huu bila shaka maandalizi yanaanza kwa ajili ya mchezo wa away kule Algeria. Pengine wana Simba tarajia nini na maandalizi yenu kama viongozi kwenye kikosi cha Simba?
Tunatumaini kwamba kama nilivyosema, benchi la ufundi litafanya marekebisho ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Sio mechi tunayoenda kucheza huko tu. Tutakuja kucheza mechi nyingine tena hapa baada ya mechi ya Algeria na tunaamini tutafanya vizuri. Huu ni mwanzo. Kama tunakumbuka hata kwenye mashindano yaliyopita tulianza vibaya kwa maana tulipoteza mechi hapa hapa nyumbani, lakini safari hii tumeanza kwa kupata ushindi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida katika mpira. Mpira huwezi ukafanya prediction yako wewe kwa sababu hujafika kwenye pitch. Unajua ni jambo la ajabu, na nyinyi waandishi huwa hamuulizi. Mtu anakuambia matokeo ya mchezo kabla hujacheza. Matokeo yake leo wanaendesha kundi kutokea chini. Asanteni sana.